HAS_BILLION, leo kuna exclusive interview ambayo imefanyika, na moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo ameweza kufanyika kwa siku hii ya leo ni pale ambapo Harmonize amepata nafasi ya kuweza kujumuika na watu kutokea Clouds Media Group, na pale Clouds bwana, imefanyika exclusive interview ambayo hiyo interview ilikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanazungumziwa mle ndani. Lakini moja kati ya mambo ambayo yameweza kuzungumzwa ni baadhi ya masuala ambayo wameweza kuyauliza kuhusiana na namna ambavyo wao wanamchukulia ZUCHU. Unajua ZUCHU ni msanii mkubwa, lakini msanii ambaye anafanya kazi chini ya usimamizi wa recording label ambayo Harmonize ametoka.
Mhm.
So moja kati ya masuala ambayo ameulizwa yalikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo yeye anamchukulia ZUCHU. ANGELLA amesema ZUCHU of course ni msanii mkubwa, nadhani hakuna asiyetambua hilo. Ni msanii wa jana lakini ni mzuri na ni mkubwa.
Mm. Yep.
Lakini pia amekuwa ni msanii ambaye ni mpambanaji kuliko kawaida, and we can see that.
Mm. Mm.
Na anaendelea pia kupambana kuhakikisha kwamba ndoto zake zinafika kwa pale ambapo yeye ana uwezo wa kuzifikisha.
Na ni mwanamuziki ambaye anajituma sana. Inakujaje kwamba ANGELLA ameweza kumsifia ZUCHU, kamwagia sifa zake kwamba ni mwanamuziki ambaye yuko moja mbili tatu, na ni ngumu sana kwa wasanii wengine kufanya hicho kitu, kumsifia mwanamuziki mwenzie.
Yeah, mi nadhani all in all ni kwa sababu ukija kwenye uhalisia, ANGELLA nadhani tuliona last time pia aliimba wimbo wa Sukari, na ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo baadhi ya watu walizungumzia kwa ubaya, wakasema ANGELLA amevuruga, ANGELLA hajaimba kwenye kile kiwango ambacho tulikuwa tunakitegemea.
Mm. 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 Mm.
Watu walikuwa wanategemea maybe kuona mambo makubwa zaidi na mazito yakiwa yanafanyika, lakini finally kupitia uimbaji wake ule hawakuweza labda kubarikiwa na kile ambacho ANGELLA alikuwa amekifanya.
I,
It was a good time kwa upande wangu kuona amemsapoti na ameonyesha kwamba ana uwezo wa kusapoti nyimbo nzuri.
mm.
Unajua Sukari ni wimbo mzuri ambao hata ukibisha bado kuna baadhi ya watu watakwambia kwamba endelea na ubishi wako, lakini sisi tunatambua ya kwamba huo ni wimbo mzuri. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimepata nafasi ya kuweza kuona kikiwa kinaimbwa na ANGELLA on the stage. Ilikuwa ni siku ya uzinduzi of course.
Mm. Ya, ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa ANGELLA, usiku wa kumkaribisha ANGELLA.
Ndo kumzindua ANGELLA mwenyewe, ya walikuwa wanamkaribisha.
Ya, kumzindua ANGELLA. Kwa hiyo ANGELLA alichokifanya aliamua kuimba wimbo wa ZUCHU wa Sukari, na si wa Sukari tu, na kuna wimbo mwingine wa ZUCHU ambao aliweza kuimba.
Yeah, sure.
Mm.
So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kwa namna moja ama nyingine naye pia ana appreciate mziki mzuri.
Mm. Mm.
Na ukija kuangalia ZUCHU of course kupitia radio za Clouds kutamkwa ni jambo la kawaida.
Yep.
Yeah, inaruhusiwa kabisa sababu pia walishawahi kusema kwamba wanaenda kukita ngoma zote kupitia team Kita Ngoma.
Mm. Mm.
Moja kati ya vitu ambavyo walishawahi kuvizungumza. Na tukija kuangalia of course kwenye baadhi ya watu ambao walishawahi kuwekwa kwenye list ya kusikilizwa, basi ANGELLA alikuwa ni sehemu ya watu ambao hawakuwemo kwa sababu alikuwa bado hajaingia kwenye muziki.
Mm. Alikuwa bado yuko chini.
Lakini kwa upande wa ZUCHU alikuwa tayari ameshaingizwa kwenye ile listi kwa sababu ZUCHU alikuwa tayari ni msanii ambaye anakuja kwa kasi na karibia kila mwana HAS_BILLION alikuwa anamfahamu kwa ule ukubwa ambao ZUCHU alikuwa nao.
Mm. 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 Yep. Na ANGELLA alikuwa bado yuko underground kabla ZUCHU haja.
Hajatoka kabisa, yani hafahamiki kwa kifupi. Kwa sababu pia kuingia Konde Gang, ANGELLA ameingia jana tu, yani sio mtu ambaye ameingia Konde Gang kwa muda mrefu, ni mtu ambaye ameingia very recent.
Yeah. Mm. Mm. Lakini ni mtu ambaye anakuja kwa kasi fulani, ni mtu ambaye anafanya vizuri kuna nyimbo ambazo anaziandaa yeye mwenyewe.
Yeah.
Mm-hmm. Na anafanya vizuri japokuwa anapitia changamoto nyingi, vitu vingi, lakini tuseme kwamba ni mwanamke mpambanaji.
Kabisa.
Mm.
Moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION tumekutana navyo na binafsi nikavipenda ni kitendo cha yeye kuweza kusifia mziki wa ZUCHU.
Mm.
Na of course ZUCHU pia amekuwa ni mwanamke mpambanaji. Kwa sasa hivi ZUCHU ndo mwanamke pekee Tanzania anayeongoza kwa kuwa na followers wengi, I mean subscribers wengi sana YouTube.
Mm-hmm.
Hatuna mwanamuziki mwingine.
Na Nandy amepitwa na ZUCHU kwa asilimia kadhaa.
Yeah, na ukiangalia amekuja juzi tu Nandy, I mean ZUCHU.
Mm. ZUCHU.
Nandy alikuwa kwenye game kwa kipindi kirefu kidogo.
Mhm.
Ukisema na wafananisha, hatuwezi kusema kwamba Nandy ni mbobezi wa industry ya muziki. Lakini pia kwa upande wa Nandy, Nandy anafahamu sana, ni mzuri, yani anajua kuimba, ana uwezo mkubwa.
Mm. Mm.
By the way, tunaweza kusema kwamba she is great kwenye uimbaji.
Mm.
Hakuna mwanamuziki ambaye tunaweza tukasema tunamtaja akasema kwamba hamfahamu Nandy hata kama hajawahi kushirikiana naye.
Mm. Mm.
Nandy bado ni mwanamuziki ambaye anajua, bado ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, bado ni mwanamuziki ambaye anafuatiliwa sana na she is great.
Mm.
Ana uimbaji fulani hivi mzuri hivi, na juzi juzi tumeona hivi kwenye uimbaji wake wa wimbo ambao amemshirikisha Koffi Olomide, ametawala mpaka kwenye namna ambavyo alikuwa anaonyesha uwezo wa kucheza.
Mm. Mm.
So unaweza kuona kwamba ni full package kwa kiasi fulani hivi.
Yeah. Na huo wimbo aliofanya unaitwa Leo, alioimba na Koffi Olomide, lakini unavuma sana mpaka DC Congo.
Yeah, mpaka kule kwa sababu ya uwepo wa Koffi.
Mm.
Unajua Koffi ni mtu maarufu enzi na enzi, wanamuitaga legendary.
Mm.
So ukija kuangalia uwezo wa Koffi, nadhani kwa sababu pia ni mtu wa kule Kongo, hata kitendo cha yeye kumfanya afanye vizuri ni sahihi, mwache afanye vizuri vile anavyofanya, kwa sababu uwezo wake kidogo unaonekana uko vizuri sana.
Mm. Mm. Yep.
Moja kati ya mambo makubwa zaidi, kitu gani ambacho umekipenda leo kwenye exclusive?
Kwenye Exclusive nimependa vitu vingi sana.
Ndio.
Kwanza nimependa kitu ambacho alichoweza kufanya ANGELLA kwa kumsifia ZUCHU.
Yeah.
Unajua ni jambo kubwa sana kumsifia mwanamuziki mwenzako wakati wewe na wewe upo ndani ya industry ya muziki.
Alafu kwa upande wa pili.
Alafu upo upande wa pili, upande wa mapambano aliyopo ZUCHU.
Yeah, sure.
Na watu wanakuponda sana, alafu uje ukamsifie mtu ambaye mnapambanishwa naye, japokuwa wewe ni mdogo kwake, yeye ni mkubwa kwako.
Yeah, sure.
Yaani nimempa na muappreciate ANGELLA.
Yeah, okay.
Mhm.
Bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza, lakini kama hujapata nafasi ya kuweza kusikiliza, basi join na sisi usikilize kidogo exclusive ya boss wake, namna ambavyo pia na yeye alikuwa anazungumzia baadhi ya mambo kuhusiana na yale ambayo yanaendelea
Eh, hivi
Wengine wako chini.
kwenye maisha yake.
mabosi wengine wamezuiliwa
Wengine wamezuiwa.
hapo, wamepanda watatu.
Yaani utaratibu kwamba wengine wanakuwa ndani, wengine wanakuwa nje. Sasa sijui ingekuwaje.
Kuimarisha ulinzi. Na bwana. Kwa hiyo jibu ni kwamba yupo, she's fine, she's fine. Yeah.
Ila ndo hujaja naye. Na wakati naangalia hawa bouncers, huwezi amini, pamoja na maswali yote nilokuwa nayo kichwani, lakini hili likanijia asubuhi hii hii.
Eh,
Mara nyingi tumekuona, sio wewe, wasanii wengi tu mnakuwa mna bouncers kama hivi. Hivi lini walikusaidia? Yaani ukasema kabisa kwamba uwepo wao hawa kwenye hichi walinisaidia katika hivi.
nahitaji kuwa nao hao.
Hapa si hatuwezi kufanya fujo.
Sasa kuna vitu viwili. Security is a lifestyle. Yaani mtu anaamua kwamba mimi nataka niishi hivi. Kama mimi nataka niwe na magari 10, utampangia mtu na magari 10?
Huwezi kumpangia maamuzi yake.
Huwezi kumpangia. So it's a lifestyle. Lakini pia mimi kwa upande wangu naichukulia kama ni platform ambayo kwa namna moja ama nyingine inanitengenezea mazingira ya kurudisha kidogo kwa kaka zangu, ndugu zangu. Kwa mfano most watu ambao security wote ambao wananilinda, ukiangalia vizuri deep kabisa ni watu ambao nimefahamiana nao miaka hiyo iliyopita huko, miaka 10, miaka 7, when I was nobody. Sasa naona kabisa kwa sasa hivi napata shilingi 5, mwanangu njoo mwanangu tunafanyaje, una taaluma gani? Da mwanangu mimi nataka nivi nivi. Sasa sikiliza, vaa suti tuingie mtaani. Of course ukifika kama hapa sawa, usiangalie tu upande wangu kwamba hapa atafanya nini, lakini pia naye anaonekana pia. Akipita mtaani huko watu wanajua kabisa Njengo Tamu yule pale, naye anaonekana, naye na hata pia umaarufu unataka uwe maarufu peke yako tu.
Bouncer Harmonize.
Na wanataka uonekane pia.
Wanataka kuonekana.
Unajua anataka kuwa maarufu.
Lazima, yani hiyo ni lazima.
Kuna mazingira gani ambayo kweli ulisema msaada wao yani wamenisaidia?
Of course imefika wakati da huu mimi nikitembea, mtaa huo unajua, wewe unaona bana kwenye mitandao, ukitembea sehemu unajua zile jeshi lazima umati unakufuata. So at least kuna kuwa na hiyo, unajua wanapokufuata pale kuna 90% unakuwa ni mashabiki zako, lakini kuna 10% wengine sio mashabiki, maadui.
Maadui. Mtu anaweza kukuchoma.
So yes, of course. Kwa mtu anakaja anakushangilia mwanzo, kumbe amepanga kitu chake. So kwa na security mimi wananisaidia sana. Da huu ukiniuliza mabouncer mimi wananisaidia nini nitakushangaa. Maana da huu si tunafulia na Instagram wewe. Huoni vurugu?
Najua of course. Naziona.
Yeah.
Nilikuwa nataka ile kukiri kutoka kwako kusema kwamba tunaona of course kwa sababu wanakulinda, wakati mwingine mtu anaweza akaja na nini. Lakini kuna ile yani kama ni tuzo unasema kuna siku fulani kulikuwa na hichi kitu kilinitokea ikawa ABCD.
Labda jiwe lilikuwa
Sasa
Mbali na nini?
linakuja. Yani hivyo, yani mtu hatari ilikuwa inakujia.
hapo nimeelewa. Kuna siku nadhani ilikuwa ni siku anaapishwa Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, alikuwa anaapishwa siku akaapishwa Dodoma. So nilikuwa ni kati ya wasanii ambao tulichaguliwa kwenda kufanya show pale. So baada ya event kuisha, so nikawa natoka pale. Sasa kwenye kutoka pale ilikuwa ni hatari ile siku, siwezi kuisahau kwa sababu hata nilikuwa na boss Jembe kwenye gari, gari yake ikavunjwa vioo vya nyuma.
Du.
Kama nilivyosema kwamba kuna na mashabiki, lakini kuna watu wengine kupitia ushabiki hivyo hivyo wanataka watengeneze maslahi.
Wanapitiliza.
Kwa hiyo siku mpaka tumefika hotelini, imagine gari ilikuwa yani mbele kulikuwa na watu, nyuma kulikuwa na watu Dodoma, mpaka tunafika, tulifikia Loyo nadhani, mpaka tunafika Loyo pale gari kio chote nyuma mna. Kwa hivyo kila kitu yani kimechukuliwa. Kwa hiyo timu hizi ingekuwa bila kuwa na security si ingekuwaje? Yani hivyo walikuwepo na zaidi, walikuwa zaidi ya 8 na walishindwa.
Na maana hali ingekuwa mbaya zaidi.
Yani wengine bana, mimi siwezi, nimechoka. Yani unaona kabisa, unaona Mudi msukume huyo. Hawezi, yani hawezi, amechoka, upepo umeisha. Lakini pia mara kwa mara sana, yani naweza nikasema security kwa upande wangu mimi ni kama jicho la mgongoni. Yani kwamba nikiwa naangalia huko, naangalia huko.
Of course.
Hivyo vitu vipo. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.